Wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT wanaoendesha mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili katika safu za milima ya Lyamba lya Mfipa kwa kushirikiana na asasi ya Rusudeo wameanza kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika baadhi ya vijiji katika wilaya za Sumbawanga na Nkasi. Lengo ni kuhakikisha mazingira ya safu hizo zinalindwa na kuhifadhiwa vyema. Hana Lupembe ni msimamizi mkuu wa mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili, anasema.
Mradi huu unafadhiliwa na shirika la maendeleo la kimataifa la watu wa Marekani, yani USAID. Zoezi hili ni kuwezesha vijiji kurasimisha matumizi ya ardhi. Jukumu la mwananchi katika zoezi hili kwanza ni kushiriki, kwa sababu ni haki ya mwananchi kushiriki katika kupanga, kusimamia na kutekeleza na kufanya maamuzi yote yanayohusiana na matumizi ya rasilimali za ardhi kwenye kijiji chake.
Kuwa ardhi haiongezeki ila wananchi na mifugo inaongezeka, hivyo wanatakiwa kuipangilia ardhi yao ipasavyo ili waweze kuitumia vizuri kwa matumizi yao ya sasa na ya baadaye kwa ajili ya kutekeleza shughuli zao za kila siku.
Baadhi ya wakazi wa vijiji vilivyoanza kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi wamefurahia mpango huo kwa kuwa unawahakikishia kuhifadhi vyanzo vya maji, kuepuka migogoro ya ardhi na kuwa na hati miliki za kimila katika maeneo wanayoyamiliki.
Huu mpango utatusaidia kuondokana na migogoro.
Mpango huu utatunufaisha kwa sababu sisi kama sisi wananchi tayari tutakuwa tunajua kwamba tunamiliki ardhi, na jinsi tunavyokuwa tunamiliki ardhi ile, kwa hiyo hata ile migogoro ya ardhi itakwisha. Kwa wananchi wenzangu nao waweke tiki, yani waubariki huu mpango.